Bana, leo hii tunaanza kwa Melissa. Melissa ameingia kwenye 18 za mjomba wake Hashmet. Mjomba wake anaanza kumwashia moto huku bibi yake amwambia leo hakuna shule. Leo ni kumbukumbu ya babu yako. Baada ya Melissa kubezwa bana, Yusufu naye anaambiwa umefanya nini mwanangu? Ila Yusufu hakumjibu baba yake. Sasa mzee yule Hashmet alienda akaanza kutazama picha za dada alikuwa amekaa uchi. Sasa kurudi kwa Melissa na mama yake. Melissa na mama yake wanagombana, kwani Melissa leo anataka kwenda kudhuru makaburi babake, lakini mama yake anamkatalia. Mama yake Melissa anaamua sasa kwenda kule chini na kuosha kina Zela pamoja na Fida, na anaanza kuwakoromea. Kisha baadaye wanaondoka na Zela ili akaenda kumfanyisha kazi. Dada mtu anamwambia usijali Fida, nitakuwa nakutembelea kila baada ya nusu saa. Sasa tukirudi kwa bosi wake Azizi bana, anamwambia Azizi, hapa kuna kazi, kuna hivi vitabu, nataka vyote hivi vitabu ukavitupe. Kisha akamwonyesha vitu vya kwenda kuvitupa. Bibi Azizi alishangaa sana. Sasa bibi Azizi anaenda kutupa bana, alidondosha vile vitabu. Ghafla akakutana na mshikaji, huyu mshikaji wa Faruk. Faruk akamwambia wewe kama unaonekana sana sio mwenyeji wa hapa. Ila Faruk akamwambia yule bibi Azizi akamwambia ndio. Sasa tukirudi kwa Bwana Yusuf, Bwana Yusuf amelala ofisini. Baba yake anaanza kumwambia wewe dogo, usilalale sana dogo, utakuja siku ibiwe. Sasa kwa upande wa pili bibi huyu Zela anapewa kazi ya kusafisha madirisha. Huku Melissa alikuwa anatazama picha za kaka Zuri Zuri alikuwa amekaa vifua wazi. Huku mama yake akaanza kufikia, wewe Melissa, wewe ni mwanamke namna gani? Ila Melissa anamwambia sikiliza mama, mimi ninachotaka leo ni kwenda kudhuru makaburi ya babangu. Hasa huku bana Zela alienda kumfungulia huyu dada. Huyu dada alikuwa ni anamdai huyu mama yake na Melissa. Hasa akaanza kugombana kuhusu kulipa na hela zake. Sasa mama mkwe akaja akasolve ule ugomvi. Sasa kwa upande wa pili ule fundi saba alikuwa anakumbukia ile siku ambayo ilikuwa ni mazishi yale alienda kudhuru makaburi yake. Ila huyu mama mkwe alimtukana sana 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 sana. Na yule Hashmit naye alimtukana vibaya. Jambo lile mshikaji baada ya kumbukia lote ilibidi atie zake udhu na kuondoka zake. Sasa kwa upande wa bwana Hashmit aliona ile kazi sasa kumfokea. Mama fokea fokea, ila bwana mkubwa ule mtengeneza saa kumjibu chochote na alimjibu kwa utaratibu kisha akajiondokea zake. Sasa huku wakati anaendelea kumsomea dua babu yao, dua ilikuwa zinaendelea bana. Dua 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 dua, ila mwisho wa siku bibi akamwambia Zela kwamba kaite na ndugu zako waje jumuike na sisi. Ndugu zake wakaenda kuitwa, huyo madogo janja kwa anakula kwa furaha kubwa sana. Huku naye bibi akawa anatazama wale watu kwa anashangaa. Sasa kwa pale pili baada ya vitu vyote kuisha, akabidi wale wageni wale walikuwa waondoke. Hao wakapewa kazi ya kuosha vyombo. Sasa bibi mmoja Zela alitoroka mmoja kwenda kuosha vyombo, akaenda chumbani na kuanza kukagua kagua, mara kwenye kabati, mara achukue perfume ajipulizie, anuse nuse, mara kwenye makabati ya nguo kwa kina susa. Ila mwisho wa siku Melissa alimkuta akamwambia vipi? Bah, nimekosea njia, kwa nataka niende chooni. Kisha bibi yule Zela akaondoka. Kwa upande wa pili bwana mkubwa anakutana na huyu anamwambia sasa sikiliza, usione aibu kutafuta riziki ya kweli, wewe endelea kupambana. Sasa baadaye Azizi kurudi nyumbani, huyu bwana mkubwa Faruk alikuwa akijaribu kumfuatilia kwamba, kisha Azizi yule alikuwa anaendelea kusamia na ndugu zake, huyu bwana Faruk alikuwa anaendelea kumtazama kwa nyuma. Sasa hawa wawili bana wanaongelea kuhusu wadada. Huyu mshikaji Hashmi anataka kwenda kununua dada poa, ila alikuwa anazuga na lia pale mwanae Yusuf akikuwa akitokea. Sasa kwa upande wa pili bana, Yavuti na mamake, Yavuti anampa bastola mamake, anamwambia mama, wewe niwe kwa kuwa nimeshindwa kumtafuta mjukuu wako Aziza. Ila mama mtu anamwambia sikiza, wewe kukua sio sasa hivi. Kwanza subiri nikakupe adhabu ya kufunga. Kisha bwana mkubwa yule Yavuti akaenda kufungiwa ndani huku akipiga kelele, mama mama, nakuomba unifungulie.